Kuna watu ambao walishachimba kaburi lako, mbona hajafa? Tuchimbe tu, maana atakufa, ili akifa tusihangaike tena. Nasema hivi kwa jina la Yesu Kristo, waliokaa matanga yako itawageukia wao kwa jina la Yesu. Yakao ndio atakayekaliwa kwa jina la Yesu. Waliotangaza utakufa, wao ndio watakufa kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama walifanya mipango, lakini Bwana anafanya jambo jipya. Hao waliokaa matanga yetu wakasema mwisho wako umefika, mwisho wao ndio unaenda kufika kwa jina la Yesu Kristo. Wakati wao unaenda kuisha, bali wakati wako utasonga mbele kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu walisha saini eti walishakusaidia kusaini, ana kazi mwaka huu, wao lazima afukuzwe kazi, hataendelea na hiyo kazi, hiyo biashara imekufa. Yaani wameshafanya na wameenda kwa mganga wao kabisa, wakakaa wakasema hii kazi mwisho mwaka huu. Yaani wameshaitengenezea. Nasema hivi kwa jina la Yesu Kristo, ya kwao itaisha, kazi ya mganga itaisha, kazi ya wachawi itaisha, ya mizimu itaisha, lakini ya kwako itasimama katika jina la Yesu Kristo. Bwana atasimama na wewe. 14:14 kwenye Kutoka akasema, ninyi mtanyamaza kimya, mimi nitapigania nyie. Bwana atapigana kwa ajili yetu. Bwana atatuinua. Mifupa hii inaweza kuishi tena? Akasema wajua wewe. Unajua kuna mambo mengine unamwambia Mungu, wewe hapa unajua. Bwana wajua. Ukinitumia nitafanya Bwana, lakini kwa hapa wewe unajua. Wewe unajua. Ngoja nikwambie, hawa wameamua kutengeneza ili uteseke. Hayo mateso lazima yarudi kwao. Lazima yarudi kwao. Sasa tuyapeleke wapi hayo mateso? Tuyapeleke wapi?
Tupeleke kwao.
Wacha tuyapeleke kwao, kwa sababu wao ndio wameweka hayo mateso. Wana store ya kuweka hayo mateso, wana store ya kuweka umaskini, wana store ya kuweka magonjwa, wana store ya kuweka mahangaiko. Wacha tuwarudishie kwa jina la Yesu, wakaweke store kwa jina la Yesu Kristo. Sasa tupeleke wapi? Tupeleke wapi? Uliwahi kukaa ukaona namna ambavyo watu wanapambana? Ezekieli, mifupa hii inaweza kuishi? Wajua wewe Bwana. Sikiliza. Waisraeli walikuwa wamekata tamaa kabisa. Mifupa mikavu ni mfano wa maisha ya huduma, ndoa au ndoto zilizokufa. Lakini Mungu anauliza, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Ni hali ya Waisraeli, ni hali ya familia yako, ni hali ya biashara yako, ni hali ya watoto wako. Wengine wamekataa shule, nakwambia wataenda, watakuja, wataenda. Kazi yetu ni kutabiria mifupa mikavu. Kwa jina la Yesu ipate nyama, kwa jina la Yesu pumzi ingie, kwa jina la Yesu iwe jeshi kubwa, kwa jina la Yesu ikapambane huko. Kazi yetu ni kutabiri. Tuangalie jambo la tatu tukaombe. Nataka leo tuombe kwa muda mrefu kidogo. Leo nataka tuwarudishie mizigo yao. Kwa nini kubeba mizigo ya watu wengine? Kwa nini kubeba mizigo ya watu? Jiandae kuiondoa hiyo mizigo leo. Andaa. Hiyo sio yetu. Au shetani mpumbavu kweli. Anajua akimvisha mtoto wako mzigo, wewe ndio utateseka. Asema mtoto mpumbavu mzigo kwa nani?
Kwa mama.
Na mimi nikamshukuru Mungu aijawa kwa baba yake. Maana mimi tungeweza kumalizana haraka sana. Sema mtoto mpumbavu mzigo kwa mama yake. Wewe ni mzigo kwa mama yako?
Hapana.
Naona kina mama wanavyorukaruka hapa hapa, anasema Mungu wangu. Baba anakula nyama yake pale juu na bi yake moja. Mama anahangaika anatafuta utatuzi wa watoto. Naacha iwe mzigo kwenu. Sasa kwa sababu hata mimi ungeniambia kweli awe mzigo kwa babaye nisingekubali. Lakini wakina mama, Mungu anajua uwezo mlionao. Ndio maana alisema mtoto mpumbavu mzigo kwa mamaye. Maana Mungu anajua namna ya kutatua hiyo. Kama wewe uko hapa na umekuwa mzigo kwa mama yako na unamtesa huyu mama halali, unamtesa huyu mama anakufa na pressure, unamtesa huyu mama anakufa na sukari, unamtesa huyu mama hawezi kula wala hawezi kunywa, kwa sababu umekuwa mzigo kwake. Maana unajua mateso unayopata wewe mama yanamuumiza sana, hawezi kulala. Akina baba tunalalaga, tunasema Bwana alitoa na Bwana atatwaa. Huwa sisi watu tunaga shida sana.
Huwa sisi tunakataga juu kwa juu, juu kwa juu. Tena baba ni washenzi, anasema nitazaa mwingine. Mama asemagi hiyo kitu. Sasa amefanyaje huyu? Amelala baba, anasema acha mshenzi afe. Mama anatafuta mtu wa kumsaidia. Twende na kwenye maombi. Baba anasema ni mshenzi huyo. Mama anasema tafuteni na mtu wa kumwombea. Mtumishi funga. Mama anatoa na sadaka yake 2000 yake, anasema mtumishi endelea kuomba, endelea kuomba. Unamwangalia mama ile 2000 anayokupa ya sadaka, maskini yeye hatakula jala. Mtoto amekuwa mzigo kwa nani? Kwa mama. Usimtese mama yako. Maana kiwango kile unachotesa nazo kinaweza kukurudia wewe. Unaweza kuja kuona huu moto wakati mwingine. Usikubali kuwa mzigo kwa mama yako. Na mimi nawashauri, pambaneni muwe mzigo kwa baba. Kwani hata mzigo kwa baba. Waacheni wakina mama. Wanateseka sana. Mimi nafanya huduma najua. Wanateseka sana. Jambo la tatu, kutabiri kwa neno la Mungu. Kutabiri kwa neno la Bwana. Kutabiri kwa neno la Bwana. Nataka tukatabiri leo. Leo tukatabiri. Neno la Mungu lina nguvu ya kuumba na kufufua. Neno la Mungu lina nguvu ya kuumba na kufufua. Mtu asikudanganye. Mungu aliumba, Mungu ana uwezo wa kufufua. Alimuumba mtu kwa neno, na kwa neno anaweza kumfufua mtu. Neno la Mungu linaweza kufufua mambo yaliyokufa. Kwa lazima uamini hilo lililokufa kwenye maisha yako, Mungu anaweza kulifufua. Turudi kwenye Ezekieli ile 37, angalia aya ya 4 sasa na ya 5. Aya ile ya 4 na ya 5. Hebu tuone hapa nini Mungu anazungumza na Ezekiel. Anaenda kuzungumza naye, anasemaje?
Anasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii,
Anasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie hivi,
uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Bwana Mungu akaniambia,
Bwana Mungu akaniambia,
mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu,
ehe, ndiyo, nitatia pumzi ndani yenu. Umesoma mpaka 5.
nanyi mtaishi.
Nanyi mtaishi.
Neno la Bwana.
Anaambia toa unabii, tabiri. Nataka leo uanze kutabiri juu ya familia yenu. Nataka leo uanze kutabiri juu ya hiyo kazi, hiyo biashara. Nataka leo uanze kutabiri juu ya waganga na wachawi. Haki ya Mungu, kama ishivyo Mungu tunayemtumikia, watafutikia mbali kwa jina la Yesu Kristo. Tunatoa unabii, hakuna mganga wala hakuna mchawi juu ya nyumba yako, maana wewe ni Israeli mwingine kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayepigana wewe atakayeshinda kwa jina la Yesu Kristo. Kupigana watapigana, lakini mshindi utatangazwa wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unajua wakati wale wa jamaa wanapigana, zinapigwa ngumi, usiangalie amepigwa ngapi. Ngoja tuende kwenye kutangaza mshindi na kuambia mkono utakapobebwa juu kwamba ameshinda, ndivyo watu wanashangilia na vigelegele vinashuka. Najua watapigana, najua walipigana jana na leo watapigana. Najua kabisa watatamka maneno mabaya magumu juu yako, najua na kesho watazungumza, lakini wewe ndio utakayeitwa mshindi, wewe ndio utakayeshinda kwa jina la Yesu Kristo. Wewe utakuwa mshindi. Alimwambia Ezekieli, toa unabii, tabiri juu ya hii mifupa, sema Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi, hii mifupa itaishi.
hii mifupa itaishi.
Nataka utoe unabii, na unapotoa unabii usiogope. Unabii wako utoe kwa neno la nani? La Bwana. Usitoe unabii kwa jina la baba yako au kwa jina la mama yako. Ukoona wale wa jamaa waliokemea pepo kwa majina Skewa, kwa kina Skewa,
Ndio.
yale mapepo akawararua. Kawararua. Wewe ni nani? Lakini ukifukuza pepo kwa jina la Yesu, pepo hakuoni wewe, anamuona Yesu.
Anaanza kukimbia, kuruka na kuchanganyikiwa. Tutatoa unabii kwa neno la Bwana. Bwana asema hivi, wachawi kwenye nyumba yako hawataonekana tena katika jina la Yesu. Bwana asema, maana Bwana alisema hakuna mganga, hakuna mchawi Israeli. Na wewe ni Mwisraeli. Unikwambie kitu, wewe ni Mwisraeli, tena Mwisraeli kweli kweli, na unafanana na Mwisraeli, unafanana baba yako Yakobo, unafanana babu yako Ibrahimu, unafanana babu yako Isaka. Wewe ni Mwisraeli. Wanayeloga habari yao imeisha. Tumsifu Yesu Kristo. Hili neno linaenda kufufua. Waebrania 4:12. Ngoja tukutane na vikongo wa imani hapa. Imani. Mimi nitaamini tu. Nikwambia mimi nitaamini. Alafu ninavyoamini leo sivyo nitakavyoamini kesho. Naomba Mungu kesho niamini tena zaidi. Wacha niamini mpaka kufa.
Waebrania 4
Waebrania 4:12. Anasemaje?
anasema, maana neno la Mungu li hai,
Ehe. Anasema maana neno la Mungu ni hai, tena lina nguvu.
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao mwili
Ehe. Ukatao kuwili. Mama twende, najua ni mchanga, kuna shida, tuendelee.
kuwili, tena lachoma hata kugawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Ehe. Anasemaje? Ehe. Akasemaje? Anza tena mwanzo.
Maana neno la Mungu li hai.
Maana neno la Mungu li hai, halijafa. Na nasema hivi kwa sababu neno la Mungu ni hai. Hili neno halijafa. Nataka nikuambie hivi, kwa sababu kazi ya neno ni kufufua, kazi ya neno ni kuumba, kazi ya neno kufanya upya. Nataka nikuambie hivi, lazima utafanyika upya kwa jina la Yesu Kristo. Kazi ulio nayo wewe, amini tu, amini tu. Nasema hivi, au funga macho yako, funga macho yako nikuonyeshe kitu, ili neno lilivyo na nguvu. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Inua imani yako, inua imani yako Bwana, inua imani yako. Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, ninajua neno lako lina nguvu, tena li
ninajua neno lako lina nguvu, tena li hai, linaweza kwenda popote.
linaweza kwenda popote.
Baba, katika jina la Yesu, nalituma neno lako likazuie kila uchawi, uganga, mizimu, mitambiko, roho za kifo na mauti, roho za hasara zilizoachiliwa na wote walio wabaya kwenye maisha yangu.
Baba, katika jina la Yesu, nalituma neno lako likazuie kila uchawi, uganga, mizimu, mitambiko, roho za kifo zilizoachiliwa kwenye maisha yangu.
Naomba neno lako likakatekate ndani yao hizo nguvu wanazotumia kupambana na mimi kwa jina la Yesu Kristo.
Naomba neno lako
Naomba neno lako liende, naomba neno lako liende, naomba neno lako liende, likaponye, likaokoe watu wangu, familia yangu, biashara yangu, kwa jina la Yesu. Hilo neno, hilo neno likaponye, likaokoe, likatakase kwa jina la Yesu. Neno lako Yesu likamponye yule mtoto wangu, likamponye yule mtoto wangu. Neno lako Yesu likatuweke huru. Amen. Imekuwa. Utajua Mungu uliye naye sio Mungu wao, watamjua Jesus. Mwanzo 1:3. Mwanzo 1:3. Tuone kitu hapa, muda uturuhusu.
Natangaza kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 3 inasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Anasemaje? Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru.
Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akatenga nuru na giza.
Ehe,
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
ndiyo. Umeona Mungu anafanya kwa neno, eh? Kwa nini? Jesus.
Ikawa
Hivi ngoja basi binti, tulia tu taratibu, sijali. Hivi Mungu anashindwa kuzungumza neno juu ya maisha yako? Mungu anashindwa kusema uwe hivi na ukawa? Mungu anashindwa kusema ugonjwa ulioko ndani yako uondoke ukaendelea kukaa? Sasa Mungu anasema hivi, hayo magonjwa yaliyoko ndani yako sasa hivi yakuachie. Sasa hivi, sio kesho. Mungu anasema kwa neno. Mungu anasema upone. Unajua kuna ule mgonjwa alimfuata Yesu, ule mkoma akamwambia Yesu, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Alafu Yesu akasema nataka, takasika. Nisikilize nikwambie, Mungu anataka utakasike kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anataka utoke kwenye mateso kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Unajua tatizo, watu hawakujui wewe ni nani. Watu wanacheza na wewe maana hawakujui. Unajua nakaga na watu, nazungumza nao, tunavyozungumza, nasema hawanijui mimi ni nani, hawajui. Wanaweza kuzungumza wanavyoweza, hawajui mimi ni nani. Lakini najitambua mimi ni nani kwa Yesu. Najitambua. Unajua mimi sijioni wa kawaida kama unavyoniona wewe. Yaani mimi sijioni niko tu kama unavyoniona wewe. Najua niliyemshikilia. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Mimi najua kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Shetani tutapambana, kwa sababu naishi kwa ajili ya Kristo, nitapambana na wewe. Ikiwa mimi nikifa ni faida, nitapambana na wewe. Iko hivi, lazima tujue Mungu ameweka kitu ndani yako kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine. Mungu amekutuma kwa ajili ya hiyo familia. Mungu amekutuma kwenye huo ukoo, hukuolewa hapo bure. Yaani kwenye huo ukoo ulikoelewa, huo uchawi unapaswa kufika mwisho kupitia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Yaani kupitia wewe ukija kwenye ile boma, hao wabibi wewe wanachanganyikiwa wanafanya hivi. Hao wazee wakati wanataka kuchukua mbuzi ya kuja kutandika, wakikuona wanafanya hivi. Amekuja mwanamke, ni mwanamke, lakini ndani yake anaye Yesu Kristo wa Nazareti. Ndani yake amembeba mwanaume, ndani yake amembeba mwanaume wa wanaume. Usimchezee mtu, maana hujui ndani yake amebeba nini. Wewe kwenda kwenye hizo familia ukaona wakina mama wanavyochanganyikiwa, wakina baba wanavyochanganyikiwa. Nilikuwa namhudumia mama mmoja, nikamuuliza, wameletea mtoto. Nikazungumza na mama, nikamwambia mama, huyu mtoto anasumbuliwa na mizimu. Hajalogwa, ni mizimu. Na ili mtoto aweze kutoka hapa, ni lazima wewe na mume wako muamue kuvunja hiyo mizimu. Akaniambia baba hawezi kukubali. Nikamwambia hapana, nenda kamwambie. Nenda kamwambie. Maana mtoto kufunguliwa hapa ni ngumu, maana kinachomsumbua roho za mizimu. Unajua mtoto anakuaje akiwa shuleni, akiwa amelala. Inatokea usiku anaweweseka, anapiga kelele ukunga, hey! Anaruka, anashuka kwenye godoro, anashuka. Alafu wenzake akimshtua, wakiambia nini unafanya, hajui. Kia Mungu, mizimu ni mibaya wewe. Mtu anapiga ukunga lakini hasikii. Acha tena ulimwengu wa roho yanamrusharusha huko juu, anashuka kwenye siku, akiamshwa hajui, lakini wenzake wanaona. Wewe kwa hivyo vitu. Sasa naambia baba, hizi ni roho za mizimu. Mwanamke akaniambia wala sithubutu kumwambia mume wangu, sitaka nithubutu. Yaani nikimwambia mimi naweza kufukuzwa. Nikamwambia mama, na hizi bangili umevaa huku hizi ndo zenyewe hizo, toa. Akasema haiwezekani. Nikamwambia basi acha mtoto wako arukeruke huko shuleni, arukeruke acheze disco tu, wenzake wafurahi. Sasa tutafanya nini? Labda muite babake ongea. Nikamwambia sawa, tutamuita, tutazungumza naye. Unajua shida ni nini? Huyu ni mwanamke bila Yesu. Mwanamke bila Yesu.
Lakini mwanamke ndani yake aliyembeba huyu mwanaume Yesu, hata azungumzi, anaambia baba, hizi roho za mizimu zinamsumbua mtoto. Baba anaanza kufanya hivi, twende wapi? Twende bana. Anayezungumza ndani ni nani? Ni mwanaume wa wanaume, ni Bwana wa mabwana, ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ndio mwanzo na mwisho. Hii ndio anazungumza kwa neno. Na mimi naomba kwa neno ufufuliwe katika jina la Yesu Kristo. Isaya 55:10 mpaka 11. Isaya 55. Tafundisha hili jambo la nne haraka alafu tuingie kwenye huduma, msijali.
Amina.
Ndio tutafanya huduma.
Natangaza Isaya sura ya 55 aya ya 4.
Anasemaje?
Angalieni.
Ngoja basi mama. Nimekuambia Isaya 55:10 mpaka 11. Hawakuwezi tena.
Isaya 55 ile aya ya 10 akasema, maana kama vile mvua ishukavyo
Maana anasema kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka huko mbinguni juu, wala hairudi huko,
na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali unyesha ardhi
bali huinyeshea ardhi
na kuzizalisha na kulichipuza,
na kuifanya ardhi izae ikachipua,
ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
akapata mahindi na maharage. Akasemaje?
Ndivyo itakavyokuwa neno langu
Anasema ndivyo itakavyokuwa neno langu
litatoka katika kinywa changu,
linalotoka katika kinywa changu, halitarudi bure,
halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu,
bali litatimiza mapenzi yangu,
nalo litafanikiwa katika mambo ya.
nalo litafanikiwa katika mambo yote. Sema amina.
Amina.
Anasema akilituma neno halitarudi bure, halitarudi bure.
Bure.
Kwa hiyo mama, karibu hii maiki. Angalieni je ndugu zangu na nyie. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hilo neno hilo tulitume.
Ndiyo.
Tulitume. Funga macho yako tulitume.
Ndiyo.
Funga macho yako tulitume. Sema Baba, katika jina la Yesu, naomba neno lako uliruhusu liniondoe kwenye magonjwa, mateso, mahangaiko, kukata tamaa, vilio, kunyanyaswa, kuteswa, kuhangaika.
Baba, katika jina la Yesu, naomba neno lako uliruhusu liniondoe.
Neno lako liniondoe kwenye uchawi, uganga, mizimu na mitabiko, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hali yangu ya kwanza ikanirudie tena, baraka zako zije juu yangu kwa jina la Yesu.